Jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi leo? Umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na rehema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe, Bwana, umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na rehema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe, Bwana, umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na rehema tele. Kama sio wewe Bwana, tungelikuwa wapi? Kama isingelikuwa ni neema yako inayotubeba kila kuitwapo leo, tungekuwa wapi? Lihimidiwe jina lako usiyeshindwa kila saa, kila dakika. Wewe ni mwema. Ninaliinua jina lako, ninalitukuza ya kwamba wewe unatupigania usiku hata mchana, unatupigania vita tunazoona na zile tusizoona, unazipigana mwenyewe. E Bwana, tunalihimidi jina lako, tunalitukuza, tunakurudishia sifa na utukufu. E Bwana, ninasema ni asante kwa ajili yangu, ninasema ni asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa, maana kama isingelikuwa ni wewe e Bwana, pengine tusingeliweza hata kusimama. Ninasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo, ninasema ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tumesogea hekaluni pako, madhabahuni pako, ili kuweza kula na kunywa e Bwana, ili tukaweze kuzijaza nafsi zetu lile neno lako. Tunasogea mbele zako Jehova, tukialika uwepo wako tunapokwenda kutafakari neno lako. Mungu wa majeshi, ninaalika nguvu yako ya Roho Mtakatifu wako, nikitisha kila mamlaka na kila fikra e Bwana ambazo adui anakamata katika jina la Yesu, na kusihi e Bwana ya kwamba kila aliyeingia hekaluni pako asiondoke vile vile, bali Mungu wa majeshi ukapate kugusa moyo wake, ukakutana na haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaachilia toba na rehema e Bwana, ili tukapate kibali mbele za macho yako. Ninakusihi Roho Mtakatifu wako akapate kunitumia kama chombo tu kuzinena zilizo siri zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu unayeweza. Asante maana unakwenda kusema pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo ninaomba kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya, amen. Tukisoma kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26b, anasema napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Somo letu ni maombi kimkakati. Hatutaenda vyovyote, lakini tutaenda kwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki, nikuombe uketi. Wiki hii tumekuwa na kichwa kinachosema maombi kimkakati au strategic prayers. Na katika utangulizi nikakwambia ya kwamba maombi ni kati ya silaha mojawapo inayotusaidia kuweza kuzishinda hila za adui au vita ambazo adui anatuinulia. Na nikakwambia ya kwamba wakati wote adui hapendi kukuona umesimama sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hapendi kukuona ukiwa una nawili, unatawala, unastawi katika eneo ambalo Mungu amekupa. Kwa maana hiyo anainua vita kila kuitwako leo. Na wakati mwingine anainua vita kwa kujua uwezo ulionao na vile vitu vilivyoko mbele yako. Anajua nini kiko ndani yako, na ndio maana anainua vita kila kuitwako leo. Lakini wakati mwingine anainua vita, kuna vita unazipitia sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wengine wengi ambao umebeba hatima zao. Kwa hiyo kuna vita unapigana wewe ambazo kimsingi sio kwamba wewe umekosa mahali, lakini ni kwa sababu ukinyamaza wewe kuna wengi wataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona hata vita aliyopitia Esther. Kama angeamua kunyamaza, Wayahudi wangeweza kuuliwa. Lakini kusimama kwake kulisababisha wale wana wa Mungu waweze kusimama. Kwa hiyo kama adui anasimama na hiyo mikakati, basi hata wewe mwana wa Mungu unavyoingia kwenye maombi, lazima uingie kwenye maombi kimkakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na nikakwambia kwamba ziko hatua kadhaa unapoamua kuweza kufanya maombi ya kimkakati. Ziko hatua kadhaa ambazo unatakiwa basi uweze kuzizingatia. Nikakwambia hatua ya kwanza ni kuweza kuchambua tatizo au hitaji kimkakati. Ujue kwamba shida ni ipi. Lakini baada ya kuitambua, hatua ya pili, chunguza na fuatilia chanzo cha tatizo husika. Kuna tatizo linaweza likaja, lakini kumbe uliachilia lango wewe mwenyewe. Sasa ukishajua mimi ndiye niliyeachilia lango, adui akapata ile nafasi, unajua namna ya kuweza kusimama. Lakini ukichunguza ukaona ni nje yako, unajua ni namna gani ya kusimama. Ukichunguza chanzo, utajua ni adui wa namna ipi amesimama nyuma ya hilo tatizo. Kila kitu ambacho tunakiona kinaenda kinyume na Mungu, nyuma yake kuna chanzo. Na wakati mwingine kuna vitu tunaviangalia kwa namna ya kawaida. Unaweza ukawa unasikia ni maneno yanainuka kinyume na wewe, lakini nyuma yake kuna chanzo, kuna roho imeachiliwa kwenye hayo maneno. Na ndio maana unaweza ukashangaa, mbona kuna wakati mwingine ni habari nzuri hazisambai kwa namna hii, mbona habari mbaya inasambaa kama moto? Kwa sababu nyuma yake kuna roho ambayo imeshikilia kile kitu. Na ndio maana sasa, kwa sababu kuna chanzo, kuna roho fulani inakisukuma, unashangaa kile kitu kinaenda kinasambaa kwa namna ambayo ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishajua chanzo, unajua namna gani ya kushughulika na hilo tatizo, na unajua ni nguvu ya namna gani ya kuweza kusimama nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukashindana na adui ambaye hujui ana uwezo gani, hujui ana silaha gani. Kila adui ana silaha yake. Kujua silaha ya adui, kujua nguvu ya adui na kumjua adui ni namna mojawapo ambayo itakusaidia wewe kuweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya tatu nikakwambia ni kuweka malengo ya muda mrefu na muda mfupi. Hatua ya nne nikakwambia ni kuweka mikakati. Utaweka malengo, kwa mfano malengo ya kuomba, kufunga, pengine kushirikisha hata watu wengine ambao ni wana maombi ambao watasimama na wewe pale unapoona ya kwamba tatizo hili kwa level hii natakiwa niende kwa namna hii. Lakini kuweka mikakati, mikakati ya kimwili, kiakili, kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Adui huwa anatafuta kila pengo kuweza kuhakikisha anakukamata. Anaweza akaona kabisa uko sawasawa kwenye maeneo yote, lakini anainua kwenye fikra zako, anainua hofu. Yaani kila wakati ukiamua kusimama, unasikia ndani yako sauti inakwambia hivi, wewe ndio utaweza kweli kuikomboa familia yako? Hofu ndani yako inainuka kwenye akili yako, lakini kumbe yeye ameangalia huo udhaifu. Wakati mwingine anakupiga kimwili, unashangaa ugonjwa, udhaifu, hauwezi kusimama, au anakupiga kiroho, kiu ya maombi inakata. Kwa hiyo lazima uweke mikakati ya kwamba nitakuwa nasoma Biblia, nitakuwa ninafunga, nitakuwa ninaomba kwa namna fulani. Lakini hatua ya tano nikakwambia ni kufuatilia matokeo na kufanya tathmini. Monitoring and evaluation. Lazima uweze kufanya tathmini ya yale malengo uliyojiwekea. Na baada ya ile tathmini, kama ombi alijajibiwa na umeomba kwa muda mrefu na kila ukijitazama unaona mbona kama huwa ninaomba sawa sawa na ombi alijajibiwa, leo ndo nitakufundisha vitu ambavyo vinaweza vikasababisha maombi yako yasijibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatua ya sita ni kupeleka vita kwenye malango ya adui. Malango ya adui unaweza ukaenda physically na ukaenda kimwili katika eneo ambalo unajua lina vita fulani pale itakapobidi. Kama ni eneo ambalo hawezi kufika, ni sawa, unaweza ukafanya katika ulimwengu wa roho pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo tutaenda kuangalia, kuna wakati unaweza ukaomba, yani umeomba kweli kweli, unaomba, unajitahidi, lakini maombi yako hayajibiwi. Kuna kitu umesimama nacho leo hii, pengine ni mwaka wa 5, lakini huwa hakijibiwi. Unajitahidi kwenye maombi, pengine ni hizi hatua zingine umejitahidi sana, hakijibiwi. Unajiuliza ni wapi ninakosea. Leo nitakwenda kukufundisha mambo 9 yanayoweza kusababisha maombi yako yajibiwe au yasijibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo 9 yanayoweza kusababisha maombi yako yajibiwe au yasijibiwe. Maombi ya namna yoyote, yote tuliyojifunza hapa, maombi yale tuliyojifunza ya kufunga, pengine ulikuwa umefunga unashangaa mbona nafunga mambo hayajibiwi. Leo tunakwenda kujifunza na mambo hayo. Sasa jambo la kwanza ambalo linasababisha maombi yako yashindwe kujibiwa au litasababisha kwamba maombi yako yajibiwe ni maombi yanayoendana au yaliyo katika kusudi la Mungu. Mungu huwa anaangalia kusudi lake ili aweze kulitimiza. Anaangalia mapenzi yake ili aweze kutimiza. Sasa kama unaomba kitu ambacho kiko ndani ya kusudi la Mungu, hicho kitu Mungu atakitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Ni sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Inawezekana huwa unaisoma kwa haraka sana, ila leo natamani tuisome tena, tusali hiyo sala. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Basi nitaomba tusome kwa pamoja, tuanzie pale kwa Baba yetu uliye mbinguni. Ni sala ya Baba yetu. Kwa hiyo naomba tuisome kwa imani na kwa kutafakari, alafu nitakueleza kwa nini tumesali hii sala. Basi twende kwa pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sasa ukisoma kwenye mstari wa 10 pale anasema mapenzi yako yatimizwe, sio mapenzi yangu. Mapenzi yako yafanyaje? Yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kwa kusema kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu, tunamwabudu Mungu tunapokuwa tukiingia katika maombi. Na baada ya hapo tunasema ufalme wako uje. Maana ufalme wa Mungu ndani yake umebeba baraka za kimungu kwenye kila eneo la maisha yetu. Kwa hiyo unaporuhusu ufalme wa Mungu uje, unauamuru uje wapi?
Pengine ni kwenye uchumi, ni kwenye hiyo hoja yako ulio nayo. Lakini mstari wa 10 anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo napokuambia unapoomba Mungu ili alijibu lile hitaji lako, anaangalia, je, liko katika kusudi la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Vile vile ukisoma kutoka kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26, neno la Mungu linasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuhojiane. Kwa hiyo ni jukumu letu kwanza kumkumbusha Mungu, lakini anasema na tuhojiane. Yaani unapohojiana na mtu mnazungumza kwa hoja. Unamuomba Mungu, ninaomba unisaidie shilingi 500,000. Atakuuliza 500,000 kwa ajili ya nini? Kwa hiyo naye ataangalia, je, kwenye ufalme wangu hiyo 500,000 nitakayokupatia, hicho kitu unachokiomba kitasaidia nini kwenye ufalme wangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ndio anasema na tuhojiane, na anasema leteni hoja zenye nguvu. Kumbe kuna wakati unaweza ukasogea mbele za Mungu na hoja ambazo hazina nguvu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu, nimechoka sasa, naomba unisaidie hichi kitu, lakini pengine naomba unisaidie uchumi. Na mimi nikaingia mbele za Mungu nikamwambia Mungu, hii huduma ulionipa ni ya kwako, hakuna namna nitaenda kufanya hii huduma ikiwa sina uchumi. Ninaomba uchumi nikawafikie hao watu wako ambao umenituma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya lile kusudi au lile jambo ambalo nimeomba, kuna makusudi ya Mungu ambayo yatakwenda kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wote ukiomba jambo ukaona umeliomba muda mrefu na halijatekelezeka au halijatokea, muulize Mungu, mapenzi yako ni yapi katika hili ninaloliomba? Au mwambie Mungu, yaliyo mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mapenzi ambayo wewe unayaona na unayawaza, lakini kuna Mungu anayokuwazia. Kuna wakati unaweza ukawa unaomba vitu vidogo sana, akikuangalia na kiwango chako. Kwa unashangaa, mbona mimi sijibiwi? Kumbe hata vitu unavyoviomba bado Mungu akikuangalia anaona kabisa bado lile kusudi lake ndani ya hicho kitu halitaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuangalia hata mfano wa Bwana Yesu wakati anaomba kutoka Mathayo 26:42. Kwenye hiyo Mathayo 26:42 utaona anasema, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo Bwana Yesu kuna wakati alifika katika hali ya kibinadamu akawa anatamani pengine kile kikombe kimwepuke, lakini kwa kuwa na yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, anayo nguvu ya Mungu ndani yake, ndipo akabadilisha yale maombi na akaomba mapenzi yako yafanyaje? Yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ifike mahali ambapo unaomba mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa kwenye hicho kitu ambacho unakiomba. Na hata kama hakijajibiwa, muulize Mungu, mapenzi yako ni yapi? Naomba unifunulie, nijulishe mapenzi yako, ili using'ang'ane na hoja zako tu, ujue Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu cha pili ambacho kitasababisha maombi yajibiwe au yasijibiwe ni nia ya ndani, nia ya ndani ya mtu. Ukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 4, neno la Mungu linasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huwa anaangalia nia ya ndani. Ninaweza nikamuomba Mungu, naomba unisaidie nipate gari. Nitakapopata gari, yani hapa kanisani kila mtu atajua ya kwamba Johanitha amenunua gari. Bwana Yesu asifiwe. Yani kuna mtu fulani huwa ananinyima lifti. Sasa nataka nikipata gari, yani ajue kama mimi nimenunua gari. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya namna hiyo, maombi ya namna hiyo Mungu anaweza asikujibu. Kumbe shida iko kwako. Una nia nini kwenye hicho unachokiomba? Una nia nini? Unaongozwa na tamaa za mwili?
Unahitaji uwakomoe wengine au kitasaidia vipi wengine? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tushughulike na zile nia zetu za ndani. Unahitaji hicho kitu kwa sababu gani? Nia yako iwe safi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya tatu ambayo itafanya maombi yajibiwe au yasijibiwe ni maombi yanayoombwa katika majira, majira sahihi. Je, hilo ombi ambalo unaomba ni ndani ya majira? Mhubiri anasema kila jambo kwa majira yake. Kuna majira ya kila jambo katika hii dunia. Ikitokea ukaomba kitu nje ya majira, Mungu anaweza akakusubirisha, kwa sababu anajua kama akikupatia hilo jambo nje ya majira, pengine kwa kuwahi hautaweza kumudu hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nashangaa unaomba wakati wote, unaomba unaomba, lakini kitu hakijibiwi. Lakini je, majira ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Majira ni sahihi? Chunguza hayo majira ambayo unaomba hicho kitu, na ombea hata hayo majira. Ndio maana adui anatafuta sana kukamata majira, kwa sababu anajua ndani ya majira kuna uwezesho mpya, kuna nguvu mpya, kuna watu wapya, kuna nafasi mpya, kuna baraka mpya. Kwa hiyo sasa unapoomba kitu ambacho ni nje na majira, ni vigumu sana hicho kitu kuweza kutokea, na hata kama kikitokea hicho kitu utatumia nguvu sana kuweza kukiweka na kukitunza hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, kama ni mtoto mdogo, pengine yuko hapa na miaka kadhaa, akaomba, baba, naomba nipate gari. Gari sio kitu kibaya kwake, ni baraka. Lakini je, kama akipatiwa kwa wakati huo ataweza? Au mwisho wa siku atapata ajali na itamuondoa kabisa uhai wake? Kwa hiyo Mungu akiangalia namna ile anasema hapana, kwa sababu nampenda, basi umri ukifika, majira sahihi yakifika, nitampa hilo gari ambalo analiomba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unaweza ukasoma kutoka kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 3. Utaona hapo wakati Bwana Yesu anamuomba afanye muujiza. Neno linasema hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Kwa hiyo kumbe alikuwa anafanya kila kitu ndani ya nini? Ndani ya majira. Kwa hiyo unavyoona umeomba kitu hakijafanikiwa, je, ni majira sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sababu ya nne ni maombi yanayoongozwa na toba. Toba katika maombi inaweza ikapelekea kupata kibali na upenyo wa hayo maombi au usipate kibali. Ukisoma kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza nasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi yoyote, anza kwa toba ili uruhusu Mungu aweze kushughulika na hitaji lako, kwa sababu adui ni anazurura akiangalia, na wakati mwingi anaangalia, ni mshtaki wetu, anatushtaki kila kuitwako leo. Ukienda kwenye njia ambazo sio sahihi, anakwenda kukushtaki kwa Baba. Si unasema huyu ni mwana maombi, ameokoka, ona anachokifanya. Na ndio maana baada ya ile dhambi mtu anaweza akashikwa na hofu kubwa ndani yake, au kile kibali kikapotea mbele za Mungu, kwa sababu wakati mwingine adui anakuwa anainua ile hofu ndani yake na anamshtaki, hivi mimi kweli nimefanya hivi? Kweli mimi ni mwana maombi? Kwa sababu hajatubia kile kitu. Kwa hiyo hakikisha unatubu. Hiyo ni namna ya kwanza. Lakini kuna yale maovu ambayo yanatokana pengine na wazazi wetu na familia zetu, ambayo yanafatiliza maisha yetu. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, hakikisha unatubu ili lango lolote lisipate uhalali wa kuzuia yale maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sogea mbele za Mungu kwa moyo wa unyenyekevu na uanze kwa kutubu. Luka 18, kitabu cha Luka 18 mstari wa 10 hadi wa 14 pale utaona watu wawili waliokwenda kusali. Neno linasema watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akaomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru akasimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akasema, E Mungu, uniwie radhi nami mwenye dhambi. Kwa unaweza kuona moyo wa unyenyekevu, moyo wa toba, hata kama pengine unaziona njia zako ni nzuri, sogea mbele za Mungu kwa moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tano ni maombi yanayoambatana na imani kubwa. Maombi yanayoambatana na imani kubwa. Utasoma kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Kuna watu ni wana maombi, wamebeba hoja kwa muda mrefu, lakini imani zao ni haba, hawaamini, yani haamini kama Mungu amenijibu. Kuna muda unatakiwa uombe na baadaye ukisikia amani ndani yako, njoo kwa maombi ya shukrani, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu unakwenda kufanya. Toa sadaka kwa imani, mwambie Mungu asante, nimeomba na ninaamini utajibu. Toa sadaka kwa imani, omba kwa imani. Kuna watu imani zao ni haba, na ndio maana anasimama na ombi lile lile wakati wote. Hata ukimwambia tuombee kitu fulani, hayuko tayari. Anasema naombea kitu fulani, kumbe hana imani. Wakati mwingine changamoto anazopitia na vikwazo. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unapoomba uwe na imani kubwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amini kwamba Mungu ninayemuomba atanijibu. Lakini pointi ya sita, maombi yanayoambatana na agano la sadaka. Sasa maombi ambayo yana agano la sadaka Mungu anayajibu. Kwa hiyo kama unafanya maombi ambayo huwa hautoi sadaka, na hivi leo tunafundishana hapa, unaomba maombi lakini huwa hautoi sadaka kwa ajili ya hayo maombi, hapo uwe na uhakika ya kwamba wakati mwingine unaweza ukachelewa kupata majibu ya hayo maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sadaka inakwenda kuambatana na ile ombi lako. Sadaka ambayo unaitoa kwa ajili ya ombi lako inakwenda kumkumbusha Mungu hoja yako ya nguvu ambayo umeweza kuitoa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 20 mstari wa 3 hadi wa 4 anasema, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Kwa hiyo wana maombi wengi tunashindwa kwenye eneo la sadaka, lakini watu wa upande wa pili, upande wa adui, wanajua kwa habari ya sadaka. Ndio maana unaweza ukashangaa ziko kafara nyingi zinatolewa, ziko damu nyingi zinamwagika, unadhani ni kawaida, lakini wale watu wanajua hii kanuni ya kujitoa na wanatoa kweli kweli, na hata akiambiwa kafanye kitu fulani atahakikisha anakifanya ili ya kwamba aweze kutimiza ile haja yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo unapofanya maombi kimkakati, hakikisha unatolea sadaka yale maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una watoto wako ukasema kila mwezi nitakuwa nainua sadaka kwa ajili ya watoto wangu, kila mwezi nainua sadaka kwa ajili ya watoto wangu. Sio lazima uje hapa mbele, Mungu anaona. Hata pengine ukija kimya umeweka bahasha yako kwambia Mungu, hii sadaka ni kwa ajili ya kitu fulani. Usitoe sadaka bila kumwambia Mungu. Toa sadaka ambayo unamwambia Mungu, hii sadaka nimetoa kwa ajili ya huduma yangu, ikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mambo yako vizuri, toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mafanikio nyuma yake huwa kuna siri. Sasa watu wa ufalme wa giza wanazijua siri zao na wanazifanyia kazi. Ila sasa maombi ambayo utayaomba na yakawa yameambatana na agano la sadaka ni maombi yatakayougusa moyo wa Mungu. Na utakapoingia kwenye maombi, mkumbushe Mungu, mwambie Mungu, kumbuka. Tumesoma Isaya anasema unikumbushe tuojiane. Sasa unaenda kumkumbusha Mungu, kumbuka sadaka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini point namba 6, maombi yanayoambatana na neno au neno. Sasa kuna watu ambao ndani yao hawazijui ahadi za Mungu kwenye maisha yao. Yaani hajui hata mstari mmoja unasemaje kwenye Biblia, hajui kabisa. Na akisimama kwenye maombi yake huwa anayatoa hivyo hivyo. Yaani anamwambia Mungu, Mungu nahitaji hichi, lakini hajui je, kuna ahadi gani kwenye kitabu cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yeremia mstari wa kwanza sura ya 11 hadi 12, neno la Mungu linasema, Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu nilitimize. Mungu huwa anaangalia neno lake ili alitimize. Kwa hiyo kama mwana maombi, lazima ndani yako kuwe kuna neno. Useme ninaingia kwenye haya maombi, nitasimamia mstari fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiingie kwenye maombi ambayo hauna hata mstari wowote. Simama katika neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu kuna ahadi za Mungu. Mwambie Mungu, kwenye kitabu fulani ulisema hivi, ulituahidi hivi, na mimi ninaomba hivi. Hiyo ni point namba 6. Point namba 7, maombi yenye gharama na yenye kuombwa kwa bidii. Maombi yenye gharama. Maombi yenye gharama mojawapo ni kujitoa muda wako kufunga. Kuna mtu anahitaji lakini hakuna hata siku moja anafunga. Sasa kufunga, kuomba kwa bidii, hizo zote ni gharama ambazo unazitoa mbele za Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 21, Mathayo 17:21 nasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa kuna mambo mengine yanahitaji nguvu ya kufunga, nguvu ya kusali ili uweze kutoka kwenye hicho kifungo. Lakini Luka 18 mstari wa kwanza anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Hayo ni maombi yenye gharama. Unaomba maombi bila kukata tamaa, bila kuchoka, kwa kujitoa mwili wako na kila kitu ulicho nacho. Lakini sababu ya nane ambayo huwa inasababisha maombi yasiweze kujibiwa ni upinzani wa adui na vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unawezekana mambo yote yaliyopita huko vizuri, lakini adui siku zote huwa anainua vita. Na hii hapo unaiona kutoka kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 13. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno haya nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nikasimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo ufahamu, moyo wako ufahamu. Ina maana ni ile siku ya kwanza aliposema ninaanza kufunga kwa wiki 3. Anasema siku ya kwanza ile ile na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Ina maana alipotia ufahamu akasema, Mungu ninataka nije kwako kwa kufunga, ninafungia hichi kitu. Mungu alisikia yale maombi. Anasema mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaomba vizuri, lakini kuna upinzani. Kwa hiyo unapoomba maombi yako lazima ujue kuweza kusimama kinyume na kila upinzani wa adui. Ziko falme ambazo zinatawala mahali mahali. Kwa hiyo anapoona unaomba maombi fulani, anasimamisha vikwazo. Kwa hiyo ukishajua hilo, utasimama mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na tusimame tuweze kuingia katika maombi ya siku ya leo. Na mstari ambao utatuongoza ni kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usijione wewe ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ingia kwenye maombi kwa imani kabisa. Wakati huo mwenye ushuhuda anajiandaa na anasogea mbele. Karibu sana. Kwa utakapoingia kwenye maombi, simama kwa imani. Yaani usijilinganishe. Kuna mtu akijiangalia hapa anajiona yeye ni wa kawaida. Sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sio wa kawaida. Ukisimama kuombea kitu, simama kwa imani, ujue kabisa Mungu amekuamini na atakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu mwenye ushuhuda, wakati tutakuwa tukijiandaa kuingia kwenye maombi kwa dakika chache. Karibu mwenye ushuhuda. Tutaenda kuomba kwa ajili ya haja tulizo nazo, lakini maombi mengine tutakayoomba leo ni maombi ya kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Kwa huo ushuhuda basi, na Mungu aendelee kukutendea zaidi kwa viwango vingine. Basi niombe tusimame tuingie katika maombi kwa dakika hizi chache. Tutaomba omba kwa ajili ya haja ulio nayo, lakini siku ya kesho tunaelekea kumaliza. Kama kuna ombi umekuwa ukiomba kwa muda mrefu sana, muda mrefu sana, simama na sadaka yako siku ya kesho, njoo itoe kwa imani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutaombea haja tulizo nazo, lakini tutaomba maombi ya pili ya kumiliki na kutawala. Adui anashindana na wewe katika eneo pia la kumiliki na kutawala. Hataki utawale wala umiliki. Anakuibia kibali chako, uwezo wako na kila kitu ambacho uko nacho. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi ili uweze Mungu akupe uwezo wa kuweza kumiliki na kutawala katika eneo ambalo ulilopo. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee mbele za Mungu. Mtakatifu Mungu uliye hai, tunasema ni asante kwa ajili ya neema yako. Tunasema ni asante kwa ajili ya nguvu zako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeweza. Tunasema ni asante e Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo umeachilia. Mungu, tunaliinua jina lako, tunalitukuza. Tazama Jehova, tunaendelea kusogea mbele zako tukiwa na mahitaji. Mungu, leo tumejifunza mambo ambayo yanatuzuia kupokea. Inawezekana ni mimi mwenyewe nimekuwa sababu ya kushindwa kupokea, lakini siku ya leo tumeomba na tumejifunza. Tunakusihi e Bwana, kikiwapo kikwazo chochote ambacho mimi nimesimama kama kikwazo, Mungu kapate kunisaidia. Ikiwako e Bwana roho yoyote ambayo imekuwa ndani yangu ikazuia niweze kupokea, Baba kapate kuiondoa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu naomba toba na rehema pale ambapo nilifanyika kuwa lango e Bwana, pale ambapo dhambi yangu ilisimama mbele yangu na kufanya zuio. Mungu, ninakusihi ukapate kunirehemu, ninakusihi ukapate kunirehemu e Bwana, ninakusihi ukapate kunirehemu e Bwana. Ikiwako e Bwana uovu ambao wa baba zangu ambao ulisimama, Mungu tunaomba rehema, Mungu tunaomba rehema. Tunasimama mbele za macho yako Jehova, tukisimama kinyume na kila hila za adui ambazo amekuwa akipingana na maombi tulio nayo, akipingana na hoja tulizo nazo. Mungu wa majeshi, tunasimama kinyume na hila zake, tukikusogeza wewe mbele za macho yetu Jehova, tukikusihi ukapate kutupigania, ukatutetee e Bwana, ukatutetee Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila vita ambayo falme zinainua, ambayo pengine ni malango ya mazingira tunakoishi, pengine ni malango ya familia ambayo malango yamefungwa, Baba umesema utafungua malango, utafungua mlango mbele yetu ambao hakuna atakayeweza kuufunga. Tunakusihi Jehova ukapate kutufungulia malango, ukapate kutufungulia malango na kila vita ambayo adui anainua, Mungu ukapate kupigana hiyo vita, ukapate kupigana hiyo vita wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tupe kuyajua mapenzi yako e Bwana. Inawezekana wako ambao wamekuwa wakiomba muda mrefu sana bila kupata majibu, lakini siku ya leo ninaomba mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe na ufalme wako uje hapa duniani, kwenye biashara zetu, kwenye elimu zetu, kwenye ndoa e Bwana, kwa watoto wetu e Bwana, wale wanaojenga kwenye nyumba zao, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yamebeba baraka, mapenzi yako yamebeba nguvu, mapenzi yako yamebeba kibali, yamebeba kustawi, yamebeba kutawala. Mungu, ninaomba kwa ajili ya mapenzi yako, mapenzi yako yakatimizwe Bwana. Inawezekana tumekuwa tukiomba hatujui kuomba itupasavyo. Roho Mtakatifu wako atusaidie, Roho Mtakatifu wako atuombee kwa kuugua e Bwana kusikoweza kutamkika. Roho Mtakatifu wako akatusaidie katika udhaifu wa mwili tulio nao. Roho Mtakatifu wako akabebe maombi tulio nayo, hata yale ambayo hatuwezi kutamka, Roho Mtakatifu akayabebe. Mungu, tunakusihi usaidizi wa Roho Mtakatifu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu akatupe maarifa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakusihi usaidizi wa Roho Mtakatifu wako ukae juu yetu e Bwana, ukawe juu ya maisha yetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai. Mungu tunakusihi Bwana, hata kwa habari ya sadaka ambazo tunakuletea, ukazikumbuke hizo sadaka. Wengine wapo ambao wamekuwa wakijitoa kwa sadaka, uzikumbuke Bwana, ukawajibu sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sogea mbele za Mungu, omba kwa ajili ya kutawala na kumiliki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu uliye hai. Ulitupa mamlaka ya kuzaa na kuongezeka na kutiisha na kumiliki na kutawala. Tunakuomba ile nguvu uliyokusudia tuwe nayo ya kutimiza makusudi yako Mungu, ikafanye kazi ndani yetu katika jina la Yesu. Tunakusihi tukaongezeke katika kumiliki na kutawala, katika kumiliki na kutawala kupitia damu ya mwana wako Yesu Kristo uliyomwaga pale msalabani, ili tukatufanye tukawa Kristo kamili. Jehova, tunakusihi Jehova, kupitia hiyo damu yako, kupitia hiyo sadaka, tukatawale na kumiliki juu ya nchi katika jina la Yesu. Tujalie Bwana kibali chako. Tunaomba kwa ajili ya kibali. Wengine vibali vyao vimepotea, hawana vibali tena. Kwenye ndoa zao vibali vimepotea, kwenye huduma zao hamna vibali tena. Mungu tunakusihi kibali chako, kibali chako e Bwana kikatuinue, kikatutofautishe, kikatutetee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakusihi neema yako na nguvu yako. Tunajifunika kwa damu ya Yesu. Tunakataa kila upinzani wa adui, kila upinzani wa adui tunaukataa, kila roho za visasi na malipizi tunazikataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na utukufu. Basi nyosha sadaka yako, nyosha hiyo sadaka yako mbele za Mungu. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako. Hatujaja mikono mitupu, tumesogea na sadaka hizi e Bwana, tunazoziambatanisha na maombi tulionayo. Baba, wewe unayejua haja ya mioyo yetu, ukapate kutusaidia Jehova, ukapate kutusaidia Jehova. Mungu wa majeshi, tusaidie, tusaidie kupitia sadaka hizi zikanena na kupiga kelele mbele zako Mungu. Tunazinua hata sadaka zingine ambazo tumekuwa tukitoa Baba, zitakabali sadaka hizi tunapokuja kukutolea e Bwana, zitakabali zikafanya kutupa kibali, kumiliki na kutawala, zikajibu maombi yetu tuliomba kwa muda mrefu, tukasogee kwa ushuhuda. Hata yule aliyeshuhudia Jehova, ukamfanyie zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Asante Baba, maana unaweza. Asante Baba, maana unatosha. Katika jina la Yesu mama kushukuru, amen. Karibu kwa ajili ya sadaka, ukiendelea kumuomba Mungu ili aendelee kufanya. Karibu. Wakati wa ukame, wakati nikauke,
Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Bwana makofi kwa matendo makuu anayoendelea kutendea katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunapoenda katika majukumu yetu, Bwana Mungu atubariki na kutuinulia uso wake. Bwana Mungu atuinulie fadhili zake katika Yetu, neema yake iendelee kuwa pamoja nasi tuingiapo, tutokapo, wamuone yeye katika maisha yetu. Tazama, tunaomba hayo tukiamini ni kupitia kwa jina la Bwana Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Tuenende kwa amani ya Bwana. Karibu wa
Kando ya maji. Hivyo ndivyo nilivyo. Wachi ninyauke
Sitabaki